Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji ilishatoa miongozo huko nyuma ambayo inataka kwamba usomaji wa mita za maji uwe unafanyika wakati mtu mwenye mita, mmiliki wa mita anakuwepo. Si unasoma mmiliki wa mita hayupo, inatakiwa mmiliki wa mita awepo kwenye eneo la mita. Na kwa nini EWURA iliagiza hivyo? Ni kutokana na kwamba kulikuwa na malalamiko ya kubambikiwa bili, kwamba watumishi wa mamlaka mbalimbali wanafika mahala alafu anakuletea tu kwamba hii ndio bili yako. Sasa tukatoa agizo kwamba mita zinavyosomwa, kwanza mwenye mita awepo. Baada ya kusoma mita, mmesoma wote, inakuja utatuma ujumbe kwenye simu ambayo najua Watanzania wanaopata. Ule ujumbe unaweza kuwa unakuambia kwamba mita yetu tuliyoisoma inasema kiasi hiki, then ule ujumbe unaweza kukaa kama siku 2 au siku 3, kwa maana ya kwamba inatolewa huo muda ili kujadiliana kwamba hii bili ulioniletea sio halali au iko halali. Kisha kaa siku 3 bila majibu, ndio wanakuletea bili halisi ya kulipa. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, tunaona kama malalamiko yanapungua. Lakini kingine ambacho tuliagiza ili huduma irudi. Kwa hiyo hii ya kusema mtu anakata siku ya Ijumaa saa 12 jioni, hiyo hairuhusiwi kitaratibu na hairuhusiwi kiudhibiti. Mtu ambaye anakuwa amefanya hivyo, mamlaka inafanya hivyo, inakuwa inakosea na haitakiwi kufanya hivyo, sababu inaweza kuchukuliwa sheria ili kuwajibika kwa kile ambacho inakifanya. Kwa hiyo ni Watanzania kwamba kuwa moja makini, lakini kingine ni kwamba Watanzania tunawahamasisha wasome mikataba ya huduma kwa wateja kwa mamlaka mbalimbali walizonazo. Kila mamlaka iliyoko hapa nchini, zile mamlaka 25 za mikoa, zote zina mikataba ya huduma kwa wateja, hata za mamlaka za wilaya. Ule mkataba wa huduma kwa wateja unakupa wajibu wa wewe ufanye nini na wajibu wa mamlaka ifanye nini. Lakini kutokana na kwamba mamlaka zimekuwa hazihamasishi kujulikana kwa mikataba hiyo, ili Watanzania hao wasiibuke na kuanza kudai haki zao. Kwa hiyo kupitia chama cha waandishi wa habari JOWUTA, tunaomba mtusaidie kufikisha ujumbe kwa Watanzania kwamba kila mamlaka ya maji ina mkataba wa huduma kwa wateja. Soma ule mkataba unasema nini, utakuta haki zako zimo mle. Watu wengi wanaumia kutopata haki kwa kuwa mamlaka za maji hazitangazi mikataba yao ya huduma kwa wateja, kama sisi EWURA ambavyo huwa tunasema mkataba wa huduma kwa wateja unasema nini, ili utubane. Sababu lengo la mkataba wa huduma kwa wateja tunataka utubane sisi tunaotoa huduma. Kwa hiyo na sisi tumewapa mikataba ile mamlaka za maji kwamba zigawa kwa watu, lakini zina ofisi za watu wa mawasiliano na habari, lakini hao watu hatusikii wakitangaza mikataba ya huduma kwa wateja. Labda nyinyi mtuambie kama kuna mamlaka ulishaisikia inazungumzia kwamba ina mkataba wa huduma kwa wateja. Na hicho ni kitu muhimu sana katika utoaji wa huduma kwenye masuala ya udhibiti.
EWURA ina wajibu wa kutoa leseni kwa mafundi wanaofanya kazi za utandazaji nyaya kwenye majumba kabla ya nyaya hizo kupata kuunganishwa na huduma ya umeme kutoka TANESCO. Nimeulizwa hapa kwamba kuna watu ambao wanafanyiwa wiring na watu ambao hawana hivyo vibali. Kwanza hilo ni kosa kisheria. Kanuni inaelekeza kwamba mtu atakayekutwa anafanya kazi ya utandazaji waya bila kuwa na kibali cha EWURA. Tumekuwa tukitoa elimu kwenye kanda, namaanisha kwenye ofisi zetu za kanda mbalimbali, tukitoka kwenye mikoa mmoja hadi mkoa mwingine. Lakini pia tumekuwa tukifanya semina elekezi kwa wanafunzi ambao bado wako mavyuoni, ambao nia ni kutaka kutengeneza uelewa na pia kuwajengea uwezo wa kuweza kuomba leseni nyingi zaidi ili tuwe na mafundi wengi. Lakini zaidi ya hapo, EWURA imeunganisha mfumo wake wa utoaji leseni na mfumo wa maombi ya huduma ya umeme wa TANESCO unaojulikana kama NiConnect. Kwa hiyo kwa kipindi hiki chote takriban miaka miwili nyuma, Mtanzania yoyote hawezi kuzindua umeme bila ya kuwa amepitishwa kwenye mifumo hiyo miwili. Maana yangu ni nini? Unapokwenda kuomba umeme TANESCO, TANESCO watakupa listi ya mafundi ambao wako kwenye system. Huyo fundi ambaye yuko kwenye system ndio anawajibika kukufanyia wiring zako. Lakini nimeulizwa kwamba vishoka wapo. Ni kweli vishoka wapo, na hao mafundi ambao wana leseni zetu pia huwa tunawafanyia udhibiti kama vile tunavyofanyia udhibiti TANESCO au mtoa huduma mwingine yoyote wa umeme. Kwa hiyo mafundi hao ambao wenye leseni tumekuwa tukiwakagua, na kwenye kaguzi zetu tuliwataka watuonyeshe.
Kazi ambazo wamezifanya wao. Wanapoenda kinyume na taratibu hiyo, pia kanuni inaelekeza adhabu ikiwemo na kusitishwa kwa leseni ambazo tumewapatia. Tunatoa leseni, tuna renew leseni, lakini pia tuna mamlaka ya kufuta leseni ya mtoa